Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza nitangulie kusema mmependeza sana. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vilivyo vizuri. Mmependeza sana. Na rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na washiriki wote wa kufanya hizi juhudi mpaka mwisho wa pumzi zao. Tunamwomba Allah na sisi atutie katika hilo kundi, tuitumikie hii dini mpaka mwisho wa pumzi zetu. Ukitazama matukio yamefanyika ndani ya muda mfupi, lakini yamesummarize, yamefanya muhtasari wa kila ambacho tumejifunza. Na niseme kwa ujumla wetu, kila mmoja anadhihirisha kwamba tumepata na tunathibitisha kwamba warsha ilikuwa na tija kubwa. Imam Maaliki wakati mmoja alijitathmini, alikuwa anakaa karibu na msikiti wa Madina. Baadaye akajitathmini akasema, anaona kama kuwa na huu mji karibu, yani msikiti huu karibu, naweza baadaye nikajenga mazoea, kwa hiyo nikawa sina fadhila za kufanya ziara ya msikiti. Akatafuta sehemu ya mbali kidogo akajenga ili aondoe mazoea, lakini pia aweze kujenga ile ziara iwe na maana, iwe na mantiki, yani ajione kwamba nafanya ziara, na akawa akifanya hivyo. Na Imam Maaliki alikuwa anafanya kazi nyingi sana usiku. Of course muda wake haujulikani wa kulala ulikuwa ni muda gani, kama tunavyosema kwamba wakati mwingine kulala inatakiwa iwe sawa na ratiba ya kula, iwe sawa na ratiba ya mtu kwenda haja. Yaani huwezi kupanga kwenye timetable yako kwa mtu ambaye ana mission. Akasema muda huu ukifika nitalala, na huu muda nitalala katika mida ya kawaida, ukiacha wakati wa usiku ambao umewekwa maalum. Lakini bado kwa mtu ambaye anakuwa ana jambo kubwa linamshughulisha, bado inawezekana hata wakati wa usiku akasubiri mpaka achoke. Yaani sio unajigeuza, hauna la kufanya, yani usingizi umekuishia tu, unajigeuza paa, unaendelea tu, unajigeuza tu. Yaani mpaka ifike asubuhi, yani umeiweka kama kanuni. Ni kwamba kama ambavyo huwezi kupanga ratiba ya kwenda toilet isipokuwa mpaka upatwe na haja. Huwezi kusema saa 4 kamili nitaenda toilet, ikifika saa 7 nitaenda toilet, haiwezekani. Likewise kwa mtu ambaye ana mission kubwa, lazima awe hivyo. Sasa Imam Maaliki yeye alikuwa na kawaida hiyo, na usiku asema alikuwa na mlevi mmoja jirani yake. Ida saa 8 hivi apita mara zote anamsikia tu anasema twaratumuni, twaratumuni, yani mmenitupa, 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 mmenitupa. Sasa siku kama 2-3 imepita hakusikia. Akasema jamaa ameacha kulewa ni? Hai, imekuwaje? Basi sijamsikia kama siku 3. Sasa ulevi wake hauepushi yeye kuwa jirani. Asubuhi ikabidi aende kuuliza, jamani, jirani yangu sijamsikia.
Yupo? Asema amekamatwa, yuko jela. Nini? Asema juzi alilewa vibaya akapigana, akakamatwa na polisi, kwa hiyo amefungwa. Akasema subhanallah, jirani yangu yuko jela siku 3, halafu mimi sijahusika naye. Ile habari ya kupigiwa kelele na nini hakuingiza pale. Akaondoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Jamani, nimekuja na ndugu yangu yuko huku. Sasa Imam Malik anajulikana. Ndugu yako yupi? Asema ndugu yangu bana, jina lake. Asema yule mlevi. Asema yeye ni ndugu yangu yule. Yaani udugu wetu ni kwenye ujirani. Sasa nihitaji nimuone. Sasa kwa ile heshima yake na nini, akaenda kuitwa bana, unaitwa na Imam Malik amekuja kukuona, aseme amekuja kunizamisha. Huyu atakuwa amekuja kwa ajili ya kunizamisha, maana nimempigia kelele. Sasa aliposikia nimeshaingia huko, maana yake sitoki tena. Kamuita, vipi hali yako jirani yangu, unaendeleaje bana? Pole sana. Unajua mimi nilikuwa sikupata hiyo taarifa bana. Nimepata baada ya siku 3 nikasemaje nikuone. Pole sana bana. Basi ngoja nifanye mipango nione kama itakubalika bana nikutoe. Yule mlevi anasema anitoe. Sasa kwa ile heshima yake akawaomba, jamani, mimi nina hakika kabisa hii hatorudia tena, naomba mnidhamini mimi nimchukue. Yaani hatorudia tena jambo. Kwa heshima Imam Malik wakamtoa. Yule mlevi alipotoka pale akaenda kutafuta kanzu siku hiyo hiyo, akaanza kuhudhuria darsa za Imam Malik, na baadaye akatokea kuwa mlinganiaji mkubwa sana. Sasa sisi tumeazimia kila mtu akatafute watu 10. Hatutafuti walevi. Sisi waumini wapo, yani wale ambao si walevi. Na tukahimizwa kwamba kila mtu afanye moja kati ya mambo matatu yaliyoazimiwa pale. Unaweza kuwa unasimamia darsa, lakini ukapata majirani zako ambao ni Waislamu pia sio walevi. Ile ulevi ni extreme, yani kule kumchange mtu. Idfa billati hiya ahsan, si ndio? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Yani kumbadilishia mtu jambo baya kwa zuri, unaweza ukaona tayari imeshakuletea mtu. Mwenyezi Mungu anasema waquli imalu,
وقل.
fanyeni. Sema uambie waumini fanyeni. Mwenyezi Mungu ataona amali zenu, mtume ataona amali zenu, na waumini wa kweli pia wataona amali zenu. Ukiacha wale wa mashehe wamesema, ukiacha wale atakaowafananisha punda na mbwa wa porini, ukiacha wale, lakini waumini wa kweli wao watafanya nini? Wataona. Kwa azimio la kutengeneza watu angalau 10 kwa mwaka, inawezekana ikawa ndiyo njia ya kututoa. Sasa hii jambo sio jepesi. Mtakumbuka hadithi ya Mtume kumuongoza mtu huyu mmoja akafuata njia yako ni bora kuliko mtu kumiliki ngamia wekundu. Sasa sisi tukiambiwa ngamia wekundu huku lazima tusielewe. Sio kumiliki ng'ombe wengi. Wale ng'ombe wakubwa wenye thamani kubwa unaweza ukaelewa, lakini ukisema ngamia wekundu of course ni daraja ya ule utajiri. Sasa katika hali ya kawaida pia tunasema ukimuongoza mtu mmoja ujira wake, yani yule akiongoka, wewe ule ujira utakuwa unaendelea mpaka kiama kinasimama. Kwa hiyo tukisema watu 10 ni jambo linawezekana, lakini pia sio jepesi. Linahitaji mkakati wa kuazimia watu. Kwa hiyo tufanye juhudi ya makusudi, tukatekeleze kama tulivyoahidi kwenye nani zote, kwenye message zote, kwenye ujumbe wote ambao umetolewa, inshallah ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.